Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na alichokisema mkata umeme Gerson Fraga Vieira kutokea katika nchi ya Brazili. Hakika tukisema mkata umeme, watu wengi wanalifahamu jina hilo. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea katika bara la Amerika Kusini, aliweza kuwa kipenzi cha wanamsimbazi kutangaza rasmi kurejea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike Gerson Fraga Vieira ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri msimu wa mwaka 2018, 2019, 2019, 2020 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini majeraha ndiyo yaliyomweka nje mkata umeme huyu na kufanya uongozi wa klabu ya soka ya Simba kusitisha mkataba wake na kumsajili Tadeo Luanga Soft Engineer. Lakini mara baada ya Tadeo Luanga kusajiliwa, naye pia majeraha yakaweza kumdhoofisha, na mara baada ya hapo Simba wakaweza kutangaza rasmi kuachana na Tadeo Luanga na nafasi yake akasajiliwa Victor Akpani. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kucheza Kariakoo Derby dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, bwana, unavyoambiwa katika eneo la katikati lilionekana kupwaya kabisa, alikosekana mkata umeme. Tunamkumbuka James Kotei kazi yake aliyoifanya, tunamkumbuka Gerson Fraga Vieira kazi yake aliyoifanya, hakika itakumbukwa na wanamsimbazi wengi. Na kazi ya Tadeo Luanga Engineer nao pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakikata umeme kweli kweli katikati. Sasa mara baada ya kuondoka kwa wachezaji hao, Simba kwa sasa hawakusajili kiungo mkabaji, kiungo mwenye uwezo wa kunusa hatari pale timu inaposhambuliwa. Hata ukiangalia katika mchezo uliomalizika dhidi Yanga, Simba aliadhibiwa magoli mawili, na ukiangalia magoli yote hayo yalitokea katikati, kukosekana kwa kiungo mwenye uwezo wa kina Tadeo Luanga, wa kina Fraga, wa kina James Kotei, mwenye uwezo wa kunusa hatari, mwenye uwezo wa kuweza kuchafua kweli kweli pale katikati. Sasa mara baada ya Simba kuliona tatizo hilo, wakaweza kuwasiliana moja kwa moja na mchezaji Gerson Fraga Vieira ambaye kwa upande mwingine Simba wameweza kumalizana naye, na taarifa za ndani zinasema kabisa kiungo huyo yu njiani kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe alikuwa akitumikia klabu ya soka ya AM Ro ya kule nchini Brazil, na klabu hii ilikuwa inashiriki ligi daraja la kwanza, lakini mara baada ya Simba kukamilisha usajili wake mchezaji huyu ameamua kuja katika nchi ya Tanzania tena. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Gerson Fraga Vieira ameweza kulithibitisha hilo kwa kuandika maneno ya Kibrazili kuitakia kila la heri timu yake ambayo alikuwa akiitumikia, kisha akasema anarejea sehemu ambayo alikuwa na mafanikio makubwa zaidi. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Simba Sports Club. Gerson Fraga Vieira kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema hivi: thanks, akahitaji timu ambayo alikuwa akiichezea, akaandika hivi: it is a pleasure being a part of such a special group. We reached a stage that nobody has done before us in the club. History has been written. Life in football is not always fair, but justice will come to those who believe. Thanks for the trust and the dedication with me. I will have all of you in my thoughts. End of cycle, another one to start. Good time are coming back. Akimaanisha kwamba kwa lugha ya Kiswahili, nashukuru, najivunia kuwa sehemu ya kundi maalum na katika timu hii tumefikia sehemu ambayo hakuna mtu aliyewahi kufikia kabla yetu. Katika timu hii tumeandika historia. Maisha katika mpira hayako sawa kabisa, lakini haki itakuja kwa wanaoamini na kila kitu kitaenda sawa. Asanteni kwa kuniamini, daima nitakuwa na mapenzi na nyie kwenye mawazo yangu. Mwisho wa mazungumzo, mwisho wa mzunguko, mzunguko mwingine unaenda kuanza. Muda mzuri unarudi tena, akimaanisha kwamba muda mzuri unarudi tena ni kurejea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Gerson Fraga Vieira akiiaga timu yake na kusema kwamba muda mzuri unarudi tena, akimaanisha kwamba anarejea katika klabu yake mpya ya Simba Sports Club. E bwana, nenda eneo la comment ka comment, kati ya Sadio Kanouté na Victor Akpan, je, Simba imuache nani ili mkata umeme huyu aweze kuingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kwenda kukichafua pale katikati? Nenda eneo la comment ka comment, kwa sababu tayari Simba wanafanyia kazi kati ya Sadio Kanouté na Victor Akpan, mmoja atampisha mchezaji Gerson Fraga. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, na kama unampenda mkata umeme, embu like video hii. Asante, bye bye.